Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Leo hii tuna rafiki yetu, ndugu yetu, kaka yetu. Nafikiri kwa wale ambao watu ambao born and raised Michenzani, Mwembe Tanga, Mlandege, mitaa kwa Juni, Miembeni, wataka mjue huyu ni nani. Bwana, niko na Ali Baba, ambaye Ali Baba atatuelezea story yake kwa kifupi sana, alafu mpaka alipofikia mpaka sasa hivi tumeonana naye na nyuma kamera yuko Sele Ruba ambaye yeye anachukua kamera.
Ali Baba.
Ali Baba, twende mwanangu, mambo vipi mzee?
Mambo safi tu, tuko shwari.
Ali Baba, nakumbuka uliondoka wewe ulisafiri, labda tupo story yako kwa ufupi kabisa.
Mi bwana namshukuru alhamdulillah. Mi maisha bwana kidogo alhamdulillah nilikuja mwanzo ilikuwa maisha yangu yalikuwa ni magumu sana.
Ndio.
Sasa katika kuwa magumu bwana, mimi mwenyewe katika kukaa kutembea na kukaa na watu nikajaribu kuondoka.
Ndio.
Lakini sasa katika kabla sijaondoka nilikuwa na mtu na kakaangu anaitwa Suleiman Nasibu Didos.
Ndio. Ndio. Anaitwa nani? Didos. Suleiman Nasib Didos, ndio.
Suleiman Nasibu Didos alikuwa yuko Cairo.
Cairo.
Huyu bwana huyu Suleiman tulikuwa tunakaa pamoja na kanisaidia sana, na yeye ndio alionipa msukumo mkubwa sana kuweza kuondoka.
Ndio. Ndio.
Na msukumo alionipa kuondoka, yeye ndio alikuwa kanisisitiza, bwana wewe itabidi uondoke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikamuuliza na mimi niondoke kwa vipi? Akaniambia ukatafute maisha.
Ndio.
Nikamwambia nyinyi huko mnapokaa wewe mwenyewe ndio hivyo. Akaniambia mimi bwana, hapa nia yangu nataka ende zake juu huko sehemu nyingine kama nchi nyingine, akapande meli.
Juu kapande meli huko Uturuki wapi?
Sasa yeye yuko pale, alikuwa yuko Cairo, akakaa sana pale Cairo, akafanya mambo mengi Cairo, kazunguka, kakaa na watu wengi.
Ndio. Ndio.
Sasa kaja mimi nazungumza yule bwana, nikaja nikamuomba mimi, nikaja nikamuomba kwa anisaidie, na msaada alikuja akanisaidia, lakini katika kunisaidia kwake nilikuwa mimi nimepungukiwa kihela nilikuwa nayo, lakini nilikuwa kutimia.
Okay. Ndio.
Yule bwana akaniambia basi okay, subiri. Akakaa ndo subiri subiri, akanisaidia
Ndio.
kunisaidia bwana, kanitumia ile hela.
Alaikum salaam.
Nilipofika tu ile hela baada ya kuipata mimi nikafanya safari, na safari yangu ya kwanza kabisa naanza kutoka hapa nikaenda zangu Dar.
Ndio. Ndio.
Dar nilikuwa naenda mara kwa mara, lakini ndo tena zangu Dar. Dar mimi nikapanda kuna nini pale, nikaanza nikapanda gari inaitwa Big Mayai.
Big Mayai. Nakumbuka sana na maarufu sana Big Mayai kwa ambao wanakaa Dar pale.
Nikapanda ile gari mimi nikaenda zangu Mombasa, Kenya.
Mombasa, Kenya hiyo.
Mombasa pale nikatoka nikaenda Nairobi.
Ndio.
Nilipofika tu Nairobi pale nikakutana na Watanzania wengi.
Kibao.
Na mimi maarufu wangu kanibeba na.
Ndio.
Vipi bwana? Nikamwambia bwana mimi hapa nimepita hapa bwana, sio pale pa kukaa. Mimi nataka. Akaniambia na sisi sote hapa, lakini sisi tumekwama.
Ndio.
Ala, Kwa nini?
Wow.
Sisi tumekwama. Unajua huku Kenya, na wakati huo Kenya ilikuwa kweli, Kenya kulikuwa kuna mkakati mzito.
Ndio. Ndio.
Kwanza kutembea tu na nani, unatembea na pasipoti bwana.
Ndio.
Na ukishakuonekana kwa wewe ni Mtanzania wakati huo
Unatoka kama nani? Kamera.
wewe vipi bwana, wanakushangaa kweli wale watu wa Kenya.
Ndio. Wow.
Kwanza wewe umeingiaje huko? La, umeingiaje zamani wanataka uingie wakujue wewe unaingia vipi.
Zamani hiyo. Ya vipi Ndio.
Wewe umekuja kufanya nini? Unawaambia.
Wow.
Unaona bwana, unawaambia mimi bwana huko nimepita tu njia transit, mimi naenda zangu pala fulani. Ala, Lete pasipoti yako hiyo hapo.
Watu hapo ndio kuondoka kwenda sehemu nyingine.
Wanataka uende sehemu nyingine hapo tena. Si sasa wewe si ndio kusudia lako upite tu pale unaenda zako.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Basi bwana, mimi katika kukaa kwangu kuulizwa huku na huku, akatokea mshikaji mmoja pale pale.
Ndio, ndio, ndio.
Kaja mwenyewe katika ile promise nazungumza pale, akasema da, huyu jamaa huyu.
Ndio, imefunika.
Akaja akanambia, bwana sikiliza bwana, wewe wajui wa Kenya. Akanambia, nikamwambia mimi ni kweli. Akanambia hapa sisi tuko zamani na hawa ukawaambia ukweli, hawa watakuwa na choyo na wewe. Nikamwambia kama choyo wache wawe, lakini mimi ndio napigania maisha. Sasa nifanye nini?
Ndio.
Na mimi napigania maisha.
Ndio. Wow.
Nikamwambia wao wenyewe waache tu huo ukweli, mimi nitawazungumzia ukweli.
Kweli mradi wewe utaondoke tu pale.
Sasa mimi nawazungumzia wa nini? Mimi nataka niondoke bwana. Kwani mimi nia yangu mimi kwetu huku bwana. Mimi nikatoka pale Nikaja nikapata bwana huku na huku, nikatoka tena kuondoka tena nikaondoka na basi vile vile.
Nchi gani pale Kenya? Wow.
Jingine basi la pale nikapanda pale nikaenda kule kwenye basi, nikapanda basi nikaenda zangu Sudani.
Ndio.
Wapi?
Sudan hiyo. Khartoum.
Khartoum.
Wow.
Sasa nikaingia, nikaenda kule nikaingia mimi.
Boda tu boda hiyo.
Kuingia Khartoum bwana, na Watanzania wapo bwana.
Kibao.
Walikuwa sio wengi sana, lakini walikuwa wapo. Vipi wewe? Asafi, mambo vipi? Lakini lugha sasa, lugha ndio ushaingia na lugha unakuwa wewe wakati ule.
Wow.
Lakini alhamdulillah namshukuru sisi wakati huo lugha mimi kwa mimi, lakini ilikuwa inapanda Kiingereza.
Ndio.
Basi kwenda unaongea, wale wakanielewa, kunielewa pale bwana, da huyu mtu wewe hivi na nini na nini, na wale Watanzania wengine wa pale walikuwa wanajua Kiingereza vizuri.
Wow. Baba. Sio mchezo.
Basi tukakaa pale, wakanambia basi wewe bwana, na wao wakajaribu kutaka kunipenda sana kisafari, wakasema huyu atatusaidia huyu.
Sababu unajua Kiingereza. Lugha.
Basi tukasaidiana hivyo, mimi najua Kiingereza na wao huku na huko walikuwa kichwa chao vizuri, wakawa wanazijua lugha zao nyingine nchi nyinginezo.
Wow. Ndio. Ndio.
Toka bangu pale nikaingia, baada ya kwenda pale nikataka niende zangu, ndio kutoka pale mimi nikapata nani, nikaenda zangu huko wapi nilipokuambia hapo mwanzo pale.
Sudani.
Sudani ndio nishaingia.
Hapo Uturuki.
Uturuki mimi sijaenda, sijakaa mimi Uturuki kabisa.
Ndio.
Pakistani nimeenda juzi karibuni karibuni hapa tena.
Greece. Unasema Ubatani huko.
Ndio nilikuwa nataka nende huko. Nikaenda zangu vile. Sasa nilipofika pale nikawakuta Watanzania wengi. Bwana wewe vipi wewe? Nikamwambia safi. Nikamwambia hivi, nikamwambia bwana mimi natoka safari yangu bwana nataka niende. Akaniambia na sisi tunataka twende huko huko lakini tumekwama hapa.
Ndio.
Na mimi kila nilipofika watu wamekwama. Wakati huo safari ilikuwa ngumu.
Ndio. Ndio.
Sasa vipi? Akaniambia bwana mimi hapa bwana nataka kwenda huko. Sasa wewe huko unaenda kivipi? Wananihoji na mimi nikawa najibu nia na madhumuni nataka kwenda kufanya kazi kule.
Wow. Ndio, ndio, ndio.
Ala, permit unayo?
Uko
Kaambia kwani kule wewe unaishi kwa permit? Akaambia sasa si nchi ya watu, nafikiri hapa Bongo baba.
ndio.
Huku sio Bongo baba.
Ndio.
Wakaniambia basi kama ni hivyo na sisi tunataka twende huko, lakini sisi hapa tumekaa tulikwama.
Ndio.
Kaambia hata na mimi ndio hivyo nataka kujikwamua hapa niende huko, na nitakapofika huko mimi nitakwamuka.
Ndio.
Basi wale wakaniuliza masuala yao. He, mara huku na kule bwana, nikapigiwa simu
Ndio.
na jamaa mmoja. Huyo jamaa mimi namjua. Unipigia simu, bwana wewe uko wapi wewe? Nikamwambia mimi nishaingia niko pale fulani.
Ndio.
Njoo bwana. Nikamwambia sasa nije wapi mimi hapa mgeni, sipajui ile ripoti hapa. Akanambia wewe njoo pale fulani, waambie watu wewe elekeza, atakwambia njoo pale fulani. Na kweli bwana, mimi nikaenda nikaelekeza. Baada ya kuna nini pale, wakaniambia huyo jamaa anakuita wewe ni nani? Nikamwambia huyu ni jamaa yangu na huyu kasafiri siku nyingi. Basi wakaja huku na huku wakanipeleka, nikaonana naye. Kuonana naye huku na kule bwana, yule jamaa hajataka stori nyingi wala nini. Akaniambia sasa wewe uko vizuri? Nikamwambia mimi siko vizuri, mimi hapa nataka kuondoka, nataka kwenda wapi?
Ndio.
Ugiriki. Ala, sasa wewe Ugiriki vipi? Nikamwambia mimi kifika tu Ugiriki najua mwenyewe la kufanya pale.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Wakaniambia basi sawa, huku na kule huku na nini bwana. Nilipokaa pale nikasema mwenyewe, nikasema sasa mimi huyu mtu kishanichukua hapa, nataka niende zangu Ugiriki, na mimi ndo nilimwambia nenda. Sasa kule Ugiriki wale watu watakuwa ni wa kweli?
Ndio.
Mie sasa najiuliza, sije kuwa tena huku nishapata huku alafu naenda kule nazidi kuingia mashimoni.
Haya, unajiuliza. Okay.
Sasa kuna ule bwana akaenda kanijulisha na watu, na watu walikuwa wanaenda Ugiriki, nikaunganishwa nao, kaambia bwana, huyu ni ndugu yetu hivi na nini bwana, na yeye anaenda huko.
Ndio. Ndio.
Wale watu nimetoka nao vizuri sana tu. Nikatoka bana nikaingia bwana Ugiriki. Ingia Ugiriki bwana, nikakutana na watu wengi hususan kutoka kwetu Tanzania,
Tanzania. Unamkumbuka nani kama kwa ulioingia pale?
wengi sana.
Kama mtaji kama wawili watatu. Kama unakumbuka ambao wako Zanzibar wakutana nao.
Wapo wengine sasa hivi, wengine washarudi na wengine sasa hivi hata wafikirii kama tena wataondoka au vipi, Washaridhika, tu wako vizuri.
Ah, okay. Wataondoka tena. Eh. Ah, wako vizuri, okay.
Kwenda pale wakanipokea, bwana nini yetu nini bwana, wewe vipi nini, wewe ndugu yake fulani nasikia.
Mm.
Nikamwambia ni kweli.
Ndio.
Sasa hapo umefuata nani? Nikamwambia mimi hapo nimekuja kwa dress ya mtu fulani. Akaambia huyu mtu yupo, ngoja tukakutie. Nikamwambia haya.
Ugiriki hiyo. Ugiriki.
Nikamwambia haya. Sasa mtu unaenda kuitiwa mtu mwenyewe, na yule bwana alikuwa anataka mimi nifike pale.
Ndio.
Kwenda wamemleta bwana. Bwana, kuna mgeni wako wapi? Nikapelekwa geto.
Tanzania kibao.
Tanzania wako wengi ndio wanamokaa huko ndani. Wagiriki wako wengi. Mimi bwana nikaingia pale, yule jamaa akaniambia leo wewe kiboko. Nikamwambia sio kiboko, yote njaa hii ndio ilionileta huku.
Sasa
Akaambia nyewe huku mnastarehe, kule tuna njaa sasa hivi.
eh.
Akaniambia mimi naamini bwana, kwa sababu sisi tulipoondoka wakati huo na mpaka sasa hivi kumbe bado inaendelea.
Ndio.
Nikamwambia, akaniambia haya bwana. Akawafahamisha bwana, huyu ni ndugu yangu mimi, huyu hivi na nini.
Ndio.
Nikawa nakaa naye.
Ndio.
Sasa kukaa naye yule bwana akawa ananichukua mimi nenda kwenye nini kupiga meli madewaka yale kwenye meli.
Dewaka yani. Madewaka yani kabisa.
Ndio kumbe yule bwana ananipa na ujuzi wa ile meli, kwa sababu mimi nilikuwa sijui chochote kwanza.
Ndio.
Sasa kwenda kanipeleka, ndio hivyo nilikuwa napiga nilikuwa napata hela, lakini hela yenyewe ndio hivyo ya la kula tu kidogo.
Haya. Mm.
Lakini sasa mimi silipi hela ya kula wala silipi shilingi. Mimi nakaa bure, nalala bure, kila kitu kwa nani, kwa huyo jamaa.
Piga dewaka.
Sasa na mimi mwenyewe nikajiongeza, nikasema mimi nitakaa hapa mpaka lini?
Ndio.
Nikae tu kwa mtu.
Eh.
Ningawa sasa hivi na mimi mwenyewe alhamdulillah kidogo nimepata hii kazi ya kuweza kupata hela mbili tatu.
Ndio. Ukasepa.
Basi sijasepa kwanza. Yule bwana kumbe alikuwa na nia nzuri tu na mimi, akanichukua siku hiyo akaniambia hebu twende hivi, nikaniambia twende, tena
Okay.
kwenda bwana, akanipeleka kwenye watu fulani, hao watu hao ndio wanakupatia wewe kazi.
Ndio, ndio.
Bwana jamani, mimi nimemleta huyu hivi na nini, huyu anataka kazi hapa.
Vizuri sana.
Akaambia je, nani anayo permit? Kaambia permit huyo huyo anakaja juzi tu hapa bwana, sasa permit ataipata wapi? Akasema basi. Sasa katika kukaa kwangu pale na nini, kumbe na wale watu wenyewe wale wanaenda kupiga hiyo nini yale dewaka kule, wakaniambia twende, tukenda tukaita kule bwana, wache tupige hizo dewaka.
Dewaka. Wow.
Watanzania kibao
Napiga dewaka.
wanapiga dewaka hayo.
Ilikuwa kama dola ngapi unalipwa kuna kipindi?
Tulikuwa tunalipwa hela ya kwao wale, hela nyingi kidogo, lakini ile hela yenyewe unapata kula, wengine wanapata kulipa nyumba, kukaa kama hivyo.
Ah. Ah. Ah.
Basi tukapiga watu wengi tu, tunakwenda wenyewe, na mimi mwenyewe nikazidi kuchangamka pale, nikazoea, nisizoee vipi tena na watu wako nyumbani, nikajiona kama niko nyumbani.
Mm. Ukazoea. Mbali. Hii ni Swahili Villa Online TV, American Swahili News, tunaye na Babu Ali hapa, Ali Baba, ambaye kama ambao mnamjua mitaa ya Mwembe Tanga, Mapembeani, Michenzani na kote kote. Babu Ali, umerudi mwaka gani?
Mimi nimeenda trip mbili, nilienda trip ya kwanza ile, wakaja tena trip ya pili wakaniletea tiketi, mimi nikaenda.
Eh. Tunazungumzia uliporudi ya mara ya mwisho.
Na niliporudi ile mara ya mwisho mimi nikaja hapa, lakini sasa kimatumizi yalikuwa tena wakati huo hapa matumizi yalikuwa makubwa.
Makubwa. Eh, always hapa kila siku matumizi makubwa Babu Ali.
Unaona bwana, nikawa matumizi makubwa, na mimi tena nishaondoka siku nyingi, nimerudi na pesa ninayo, nikaanza na mimi kuingia mambo ya kimjini tena wa hapa.
Eh. Ndio. Ndio. Eh. Ulikuwa na full jeans nini zile baharia.
Tena hivyo vitu ndio usiseme, hivyo ndio usiseme. Sasa hivyo si tena ndio hivyo vitu, mimi nashangaa mpaka leo.
Eh.
Mpaka leo hapa mtu kinguo nini na nini, watu wanaona vitu na nini.
Ndio.
Vile Ulaya bwana, vitu vya kawaida tu, tena vitu vya lazima.
Ilikuwa ni vitu vya kawaida. Raba nini.
Mtu lazima.
Na Babu Ali, wewe ni baharia na umetembea sana na umezunguka sana na mandinga, mameli sehemu mbalimbali, na tuseme ulimwengu mzima.
Ndio.
Mabaharia ambao wewe unawakumbuka kwa hapa Zanzibar ni nani na nani ambao unawakumbuka?
Wengine wengi wamekufa, wengine kuna mmoja alikuwa anaitwa nani, anakaa hapo Miembeni hapo, Abdalla Koki.
Eh. Ndio.
Abdalla Koki, lakini amefariki huyo.
Kesu.
Kina Kesu, Kesu wale mimi wakati nipo wale bado.
Eh.
Kina Kesu Abrahmani bado walikuwa Abrahmani yule, alafu Abrahmani kaja Umangani.
Eh. Hata tunazungumzia Kesu mwenyewe, marehemu Mwenyezi Mungu amrahamu.
Kesu marehemu kaka yao
Eh, eh, eh.
wale ndio Kesu.
Sasa ukiniambia Keisu, kwa sababu Keisu hawa kwa kule Umangani kuna Keisu mkubwa na mdogo. Sasa yuko ule mkubwa kaka yao, kakake
Kesu mkubwa ambayo ni kaka alikuwa jina lake anaitwa nani? Nakumbuka kama Ismail kama Kesu na Kaikai marehemu alifariki.
Keisu ndio yeye Kaikai Salum Kaikai.
Tulikutana kule
Yule Salum mimi nilimkuta Umangani.
Kaikai kipindi hicho.
Salum Kaikai eh.
Babu Ali, sasa hivi umekuja, umeishi, umeona maisha sasa hivi ya nje na
Maisha na hapa maisha bwana, kusema kweli sasa hivi bwana magumu.
ndio
Hapa maisha kimaisha hapa kwetu magumu.
ndio sasa
Tena magumu kweli, si utani.
tight.
Tight.
Babu Ali, unaumwa
Naumwa.
na tunasikia kwamba umepata ugonjwa wa stroke,
Sasa unasikia ndo nao.
ndo nao unataka kuambia nini kwa wale wanao wagonjwa ambao wana stroke kama hivi?
Ndo nao.
Sababu kuna wengine wapo lakini bado hajakuwa hali kama yako ambao unakuja bichi, unakuja hapo unatembea.
Unajua mimi bwana nilikuwa na mambo ya hospitali, nakwenda hospitalini humu, lakini kuna mtu mmoja nilimpata na huyo kanisaidia sana kunipa mawazo. Akanambia bwana, kwa sababu mimi mwenyewe ya maradhi kusema kweli nilikuwa siyajui hasa. Kwanza nilikuwa siyajui hasa, nilikuwa nayasikia tu, lakini kuyajua siyajui.
Twende, eh?
Kuyapata haya kwanza mimi mwenyewe nimeyapata katika mazingira magumu. Nilikuwa nimelala tu, naamka siwezi, naamka siwezi, kunyanyuka siwezi, kutembea siwezi.
Kama vipi?
Basi kasema mimi jamani, nini watu wale wakija kuja kuniangalia bwana, vipi nini, nawaona na nini, naongea vizuri, lakini mwili wangu unakuwa mzito. Sasa na mimi nilikuwa tena, na mimi mwenyewe nilikuwa mtembeaji mzuri wakati huo, uko na unani wangu napata vitu vyangu mwenyewe natembea.
Ndio. Baharia nini ile vitu na ndio.
Sasa ile kutembea kwangu kumbe ndio ilikuwa ni moja njia ya kupata mazoezi nayo.
Ndio.
Basi nakwenda kuna siku bwana nikakaa ndani hata kutembea siwezi.
Ilikupiga tu ile pap. Kitu gani ukiona jinsi?
Nikajihisi mwili mzito, mguu hainyanyuki, mikono hivi vidole vimenani hivi tu viko vimekaza.
Haunyanyuki. Umekunja.
Mimi nikasema jamani nini sasa? Nikaenda hospitali, kupelekwa hospitali kule, nikaenda
Ndio.
wale hospitali walivyoniona tu kwanza peke yake papo hospitali, lakini nilipoteza hela nyingi. Waliponiona tu yule nani, akapelekwa kwa dokta mkubwa yule wa pale, akachukua maelezo, akaniandikia, akanambia wewe unaumwa na nini?
Ndio. Ndio.
Nikamwambia mimi bwana ninachoumwa sikijui, lakini mimi naumwa.
Kamuelezea situation.
Nikamwelezea mimi. Basi kanipima siku kani nani pale, lakini bwana nilipoteza hela kusema kweli, kwa sababu kitu nilikuwa sikijui kitu gani.
Ndio, kitu gani? Na hamna mtu ambaye alikwambia kwamba hii ni stroke.
Hamna.
Wow.
Sasa bwana huku na huku ndo akaniambia wewe bwana una pressure, tena pressure yako kubwa, dokta yule ananiambia. Ambia la.
Wakati unaumwa stroke.
Kumbe ni stroke bwana.
Du.
Lakini akaniambia pressure, lakini sasa sio mbaya, ni pressure. Hii pressure ilivyokuja kubwa ndio inageuka kwa stroke, lakini sasa wakati huo ilikuwa ni pressure.
Du. Kwa mtu ambaye asiokijua kwamba ukiona pressure nyingi sana kwa ni stroke.
Sasa ukijua naona ni pressure, alafu inageuka ni stroke.
Na kwa maana pressure ukipata nyingi sana ukiatia mambo mengi sana labda ndo mawazo.
Na yale ni mawazo. Wakanambia wewe unawaza nini? Nikamwambia mimi bwana nawaza maisha magumu.
Du.
Wakanambia la, kufikiri sana. Nikamwambia kufikiri lazima nifikiri.
Sababu kwa wale ambao mmesikiliza, hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Tulikuwa na Babu Ali, lakini kutokana na tatizo hatuweza kuendelea. Kwa wale ambao wanafuatilia, make sure you subscribe, like, share and hit the bell to get notification. Swahili Fulani all the way, hapa tuko Kizingo. Asalamu alaikum.